Okay, kwa majina naitwa Jane Wanjiru Mwangi, wa ama secretary wa group inaitwa Kayole Smart Poultry Farmers ambao tuliungana tukiwa wafugaji wa kuku. Lakini sasa mtu anaweza lisha akiwa kwa plot kidogo ambao ni ya 8 by 40 ama 100 by 50 by 100 ni kuku, na ndio tukaungana tukaanza kupatiana advice juu kuna wengine walikuwa wameanza kitambo, wengine walikuwa wanaanzia, tukaanza kujua magonjwa nini nini such, but we had so many problems ya chakula. Chakula, kuna companies mingi zenye zinatengeneza chakula, bei imekuwa ghali sana. Ya kuandika proposal yetu, tukawauliza ama wanaweza tusaidia na food formulation. They gave us a grant ya 500,000, almost 500,000. Wakatupatia pesa, wakatupatia mabati, wakatununulia mabati, vitu zote za kujenga. Sasa we have got a very good structure. Then wakatupatia hiyo machine, machine ikakua, wakatupatia stima, hiyo fixation ya stima wametulipia yote, stima imekuwa fixed. Then kitu mzuri sana wakatupatia the starting raw materials, hizo zote wametupatia, all those vitu zenye zinatakikana ambazo we can make chick mash, growers up to layers. We are seeing that we are going to go far because the greatest problem, it was mixing food ama kupata chakula ya kuku. Sasa kulingana na hizo vitu ambazo tumepatiwa, at least tumejua prices, tumejua iko chini, iko chini sana sana sana. Na kuna wengine walipatiwa incubators. Sasa unaona watakuwa wanalisha, watakuwa wanaagua vifaranga, wanatuzia na sisi tunauzia chakula. That means our community, we are very very grateful, na tunajua tutaendelea mbali. Production yetu itakuwa juu na productivity. That means poverty will be eradicated in our village. Venye sisi tuko wamama, hata kama in our group we are mixed up, wamama ndio wengi, na mama akiwa na nguvu Hiyo familia imekuwa na nguvu. Mama akiwa na shilingi yake, hiyo familia na support waume zetu na familia zetu zitakuwa mbali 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 sana.
Majina yangu James Githinji Ng'ang'a, Tomayota Dairy Farming Leni, na sasa tumeipokea na tunaitekeleza kwa majukumu ya kulisha mifugo wetu na hata pia kuelimisha majirani wetu. Ni kutokana na mapato ama eneo yetu imekuwa chini na mimea mingine, na tumeona mfugo una faida kwetu kwa sababu mapato yake tukiyatimiza jinsi tunavyofundishwa yatakuwa kwa manufaa kwetu na hata vizazi vyetu. Tukiwezeshwa kuinua mifugo wetu, mazao yetu ya maziwa itawafikia hata tauni kubwa kubwa. Kimasomo, vifaa, mbegu wametupea na hata mafundisho yao wametufundisha, na tunatarajia kuendelea na mafundisho yao ili tuinue mifugo wetu. Tumenunuliwa vifaa kama mbegu aina ya Bracharia, Boma Rhodes, tuna sorghum, tuna Desmodium na pia tuna Lucerne ambao tukiipanda itasaidia mifugo yetu kwa manufaa ya mwili, kujijenga kimwili na hata kutoa production ya juu.
Majina ni Anton Kariuki, afisa wa mifugo katika wadi ya Nyota. Tunaita Fodder and Pasture Establishment and Conservation, ambapo katika kikundi hii wamenunuliwa mbegu, aina za mbegu ambayo tuna Desmodium, Lucerne, Bracharia, Sorghum na Rhodes na Boma Rhodes, ili kuongeza kiwango ya utoaji wa maziwa kutoka kwa ng'ombe wao ambayo imekuwa lita 5 ama 4, na tukiwapea aina hizi ya vyakula ambayo tumesema tutapanda, anatakiwa kuongeza kiwango ya maziwa hadi lita 15 kwa siku. Tunaziita fodder bulking plots, ambayo tutapanda hizo mbegu na mkulima anaweza kuja kupata mbegu ikiwa either splits ama cuttings na kuenda kupanda kwake. Baada ya kitu miaka 2, wakati mradi inaelekea kuisha, tutakuwa tumeongeza kiwango ya aina hizo za vyakula tumesema, hizo lucerne ambaye ni protein source, pia Desmodium, na hatutakuwa tunahitaji kuenda madukani kununua hizi aina ya vyakula vya unga.